من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. الحمد لله، kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akatuwezesha tena kukusanyika mahali kama hapa kwa ajili ya kukumbushana na kufundishana yale yanayofungamana na dini yetu hii ya Uislamu. Walillahi alhamdu, Jumamosi iliyopita tulianza kukumbushana katika akhtaul musallin fi amakini salatihim, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika zile sehemu ambazo kwamba wanazoswalia. Tukaeleza miongoni mwa makosa yanayofanywa na baadhi ya Waislamu wanaposwali katika zile sehemu ambazo kwamba wanazoswali ni as-sujudu ala turbati al-Karbala wa ittikhadhi qardan minha lisujudi alaiha fi salah wa i'tiqadu al-ajru wal-fadlu fi dhalik, kwamba baadhi ya Waislamu au baadhi ya pote la Uislamu, hasa na kusudia Ashia, wanajichukulia mchanga wa kutoka katika kabri la Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma, na wakawa wanauchukua mchanga ule wakawa wanasujudu juu yake wakitaraji ya kwamba kuna malipo makubwa na fadhila kubwa, na hii haina asli katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiki ni kitendo batil, ni kitendo ambacho kwamba hakifai, kwamba baadhi ya watu huchukua udongo au sehemu ya mchanga katika ardhi ya Karbala na wakawa wanaposujudu wanasujudia juu yake. Kwa hivyo hiki ni kitendo cha makosa na kinafanywa kitendo hiki na pote potovu la Shia. Tukaeleza kosa la pili linalofanywa na wenye kuswali katika zile sehemu wanazoswalia ni as-salatu ila amakini fihi suwar wan-nuqush au fi makani fihi sura. Ni baadhi ya Waislamu wanaposwali wakawa wataswali katika sehemu ambazo kwamba kuna picha au kuna mapambo mengi, kuna nakshi nyingi sehemu kama hizo, na jambo hili likawa linapelekea kumshughulisha Muislamu na swala yake. Kuswali katika sehemu ambazo kwamba kuna mapicha, kuna michoro mingi, kuna mapambo mingi, kunampelekea kumshughulisha Muislamu na swala yake, kama tulivyoeleza katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha akisimulia namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa amevaa kanzu iliyokuwa na michoro. Baada ya kumaliza kuswali akamwambia Mama Aisha radhiallahu anha wa ardhaha ya kwamba airudishe kanzu hiyo, aipeleke kule alikokusudia kwamba ipelekwe, kwa Kwa sababu ilikuwa inamshughulisha ile michoro ya kanzu yake anapokuwa katika swala. Kwa hivyo hii ni kwa kila Muislamu, unapokuwa sehemu unaposwali, hakikisha kwamba haina michoro mingi au hakuna jambo ambalo kwamba litakushughulisha wewe katika swala yako ile. Vile vile tukaeleza katika makosa yanayofanyika na wenye kuswali katika sehemu zao za kuswali ni as-salatu ala al-quburi wa ilaiha, ni kuswali katika au juu ya kaburi au kuswali hali ya kuelekea kaburi. Hii tukaeleza kwa urefu na tukaeleza hukumu za Muislamu kuswali katika msikiti ambao kwamba ndani yake una kaburi au katika msikiti ambao kwamba uko katika ardhi ya makaburi, kwamba jambo hili halifai. Kuswali katika misikiti iliyojengwa katika ardhi ya makaburi au kuswali katika msikiti ambao kwamba ndani yake kuna kaburi haifai, ni makosa na ni kinyume na maamrisho ya Mtume alayhi salatu wasalam pale aliposema katika hadithi ndefu ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam awaambia sahaba na awaambia umma wa Kiislamu ya kwamba ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajida ala fala tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Kwa hivyo ni jambo amelikataza Mtume alayhi salatu wasalam, na alipotuashiria Allahu tabaraka wa taala ni kwamba wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo tukaeleza kwa kadri alivyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa tumebakisha baadhi ya masail, nukta mbili muhimu zinazofungamana na akhtaul musallin fi amakini salatihim, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika zile sehemu ambazo kwamba wamekatazwa au na sehemu ambazo kwamba wanaswali juu yake. Kabla ya kuingia katika nukta hii, tukakumbushana miongoni mwa makosa yanayofanywa na wenye kuswali fi amakin salatihim ni takhsis almakani lisalah fi almasjid, ni Muislamu kujiwekea sehemu maalum ya kuswali katika msikiti, sawa iwe ni sala ya faradhi ama ya sunna. Kule kujichagulia mahali makhsus maalum, ikawa kila unapokuja msikitini hii ndio sehemu unayoswali, jambo hili limekatazwa. Na ndani yake tukaeleza faida ya kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba hadithi ya Abdurrahman ibn Shabl kwamba Mtume alayhi salam anasema naha Rasul alayhi salatu wasalam an nukhrati alghurabi wa iftirashi sab'i wa an yutina ar-rajulu al-makani fi al-masjid kama yutin al-ba'ir. Mtume alayhi salatu wasalam amekataza Muislamu kujifanyia mahali makhsus pa kuswali kama vile anavyojifanyia ngamia mahali katika zizi yake la kukaa. Ngamia atakwenda malishoni, lakini akirudi katika zizi ana mahali pake makhsus kwamba ya pale ndio atakapopumzika, atakapolala. Kwa hivyo kitendo hiki cha kujichagulia mahali makhsus katika msikiti ni kitendo ambacho kwamba kimekatazwa Mtume alayhi salatu wasalam, na akasema kitendo hiki ni kujifananisha na ngamia. Kwa hivyo tukaeleza baadhi ya wanyama ambao kwamba tumekatazwa sisi kujifananisha nao katika swala, tukataja mmoja wao ni huu ngamia. Ngamia tumekatazwa kujifananisha naye katika swala kwa sababu mbili au katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujitafutia mahali pa kuswali makhsus. Kuna watu wakija msikitini kuna sehemu yao makhsus, na labda kama utasimama mahali kama hapo unaweza kuondolewa, kama hapa ni mahali pa mtu fulani. Hili ni kosa Rasul alayhi salatu wasalam amekataza. Na kosa la pili la kujifananisha na ngamia ni alburuku albair, ni kuanguka au unapokwenda chini katika sujudu kwenda kama vile anavyoanguka bair, ngamia. Mtume alayhi salatu wasalam akasema la yabruku ahadukum kama yabruku albair waliyadha yadayhi qabla arrukbatayhi, asianguke mmoja wenu anapokwenda kusujudu kama anavyoanguka ngamia, kama anavyokaa ngamia. Kwa hivyo atangulize mmoja wenu mikono yake kabla ya nini? Kabla ya magoti yake. Suala hili likawa lina ikhtilaf katika ufahamu wa wanavyoni kwamba ngamia ile mikono yake ya mbele Ile inahesabiwa kwamba ni mikono au ni miguu? Ikaja ikhtilafu. Kwa hivyo yeyote ile atakayotanguliza Muislamu, akitanguliza magoti wakati wa sijda ni sawa, akitanguliza mikono wakati wa sijda ni sawa, kwa mujibu wa walivyotafsiri wanachuoni wote katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo mnyama wa kwanza tumekatazwa ni kuigiza ngamia, na katika hadithi hii tuliyoitaja vile vile tukakatazwa Muislamu kuigiza alghurab, kunguru, nuqratul ghurab, kudonadona katika swala kama anavodona kunguru. Mtume alayhi salatu wasalam akaeleza katika hadithi ya kwamba salla Rasul sallallahu alaihi wasallam yawman. Hadithi hii anaieleza Tabi Abu Abdullah al-Ashari rahimahullah kutoka kwa Amr ibn al-As wa Khalid ibn Walid radhiyallahu anhuma, asema kwamba salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman bi ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaswalisha sahaba zake. Thumma jalasa bi ta'ifatin minhum, kisha baada ya sala Mtume alayhi salatu wasalam akakaa pamoja na kundi la sahaba. Sahaba walikuwa wamegawanyika msikitini, kwa hivyo yeye akakaa pamoja na kundi moja lilikuwa wamekaa sahaba zake. Fadakhala ar-rajulu faja'ala yarka wa yankuru sujudahu, akaja mtu amechelewa kuswali akaanza kuswali. Katika swala yake huyu bwana faja'ala yarka wa yankuru sujuda, na akawa anarukuu na akidona sajida yake, anadonadona haraka haraka, anaswali kwa haraka mno. Faqala alayhi salatu wasalam, pale pale Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia lile kundi la sahaba alikuwa wamekaa nao, atarauna hadha, mnamuona mtu huyu namna anavyodonadona katika swala yake? Kisha akasema, man mata ala hadha mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekufa juu ya swala hii, atakayekufa akiwa swala yake ni namna hii ya kudonadona haraka haraka, hana utulivu, basi huyo amekufa katika mila ambayo kwamba si ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema yankuruha kama yankuru alghurab ad-dam, huyu anadonadona swala yake kama vile kunguru anavodona damu. Kwa hivyo hiki kitendo cha kudonadona katika swala haraka haraka katika swala, wakati mwingine unaweza kuja msikitini labda mmechelewa na mtu pamoja, mmechelewa rakaa moja au rakaa mbili za mwisho, baada ya kutolewa salamu bado uko katika qiyam, yule uliokuja naye amechelewa rakaa mbili, yeye ashamaliza swala. Yankuru kama yankuru alghurab ad-dam, anadonadona, ana haraka haraka katika swala. Hiki kitendo kimekatazwa na ni kujifananisha na kunguru kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mnyama wa kwanza tumekatazwa ni alghurab, wa pili ni albair, kunguru, watatu Mtume sala salam akatukataza naqratu kanaqratu dik, vile vile kudonadona katika swala kama anavodona jogoo au kuku. Na kitendo hiki cha kudonadona kimekatazwa kwa sababu ndani yake kina mambo matatu mabaya. Ya kwanza ni adamu at-tumanina, kukosa utulivu. Tumanina, utulivu katika swala. Na tumanina ni rukn min arkani sala. Kila sehemu utakiwa utulie, ni nguzo. Nguzo hii ikikosekana huna swala. Kwa hivyo mwanzo inamfanya mtu kukosa utulivu katika swala, tumanina. Pili, inamkosesha mtu alkhushu', unyenyekevu katika swala. Tatu, kitendo hiki cha kudonadona, Mtume alayhi salatu wasalam anasema min sifati salati almunafiqin au munafiqun, ni katika sifa ya swala ya wanafiki. Wanafiki swala zao wanaswali kwa kudona dona. Na ndio wakati mmoja Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia sahaba zake, ala ukhbirukum bisalati almunafiq, je, nisiwaeleze kuhusiana na swala ya mtu mnafiki anavyoswali? Qalu bala ya Rasulullah. Sahaba wakamwambia, kwa nini tueleze ya Rasulullah? Mtume alayhi salamu akamwambia, yad'u al-asra Hatta idha kanat baina alqarnai shaitan. Mnafiki katika swala zake anaacha kuswali alasiri, anachelewesha swala ya alasiri mpaka jua linapokuwa liko karibu kuzama. Wakati jua sasa lakaribia kuzama, ndio anakimbia kuja kuswali. Anasema qama fanaqaraha naqaratu dik, anasimama kuswali akidonadona ile swala kama anavodona nini kuku, anavodona mtama au chakula, ili jua lisije likazama kabla swala asri, wakati wa asri kumalizika. Kwa hivyo hawa ni wanyama tumekatazwa kujiiga nao au kuwaigiza katika swala. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasallam akatukataza kumuigiza mnyama anaitwa thalab, mbweha au fox. Mbweha tumekatazwa vile vile kumuiga katika swala zetu. Mbweha ana tabia ya kutotulia, kugeuka huku na huku katika swala. Mtume alayhi salatu wasalam akamkataza wasia huu katika hadithi ya Abi Huraira, akamwambia wa iltifati ka iltifati thalab, na kugeuka geuka kama vile anavyogeuka thalab, mbweha. Hana utulivu. Unaingia katika swala, ukisikia sauti unageuka. Mtu azungumza atakujua nani amezungumza. Mtu anaingia msikitini, waweza kugeuza mpaka shingo nyuma kumwangalia nani ameingia msikitini. Hii ni kitendo ambacho kwamba kimekatazwa. Na Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam anil iltifati fi sala, kuhusiana na mtu kugeuza geuza macho yake katika swala, kuangalia huku na huku katika swala. Mtume alayhi salamu akamwambia huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitan min salati alabdi, huko kugeuka geuka katika swala ni kuiba ambapo kwamba sheitani anamuibia mtu katika swala yake. Kile unapogeuka geuka katika swala, unaangalia kulia kushoto, ni sheitani anakuibia katika swala yako. Kwa hivyo unaswali mpaka swala ikimalizika, labda huna chochote katika swala yako, swala yako yote imeibiwa na nani? Na sheitani, waliyadhu billah. Kwa hivyo huyu vile vile tumekatazwa kumuingiza naye katika swala. Mnyama mwingine tukasema ni alkalbu, mbwa. Mbwa tumekatazwa kumuigiza katika hali mbili. Hali ya kwanza, iqa'u ka iqa'i alkalb, ni kukaa kikao cha mbwa katika tashahud atahiyatu. Mbwa anapokaa anakalia makalio yake na miguu yake anaisimamisha. Kwa hivyo kikao hiki kimekatazwa katika swala, katika atashahud. Kisha kikao cha pili kilichokatazwa au namna ya pili tuliyokatazwa kumwigiza mbwa katika swala ni iftirash. Iftirash ni kutandaza mikono yako unaposujudu. Kuna baadhi ya watu wanaposujudu kuanzia kwenye kisigino chake, kisukusuku chake, elbow yake, mikono yake yote anaiweka chini ya ardhi, anailaza hivi kama vile anapopumzika mbwa. Mbwa akipumzika mikono yake anaweka hivi chini. Kwa hivyo hichi kitendo kimekatazwa katika swala. Mwisho tukaeleza ni kwamba ni alhisan, farasi, kumwigiza farasi. Na hii ni kwa wale waliopewa mtihani wakati wa tashahud, inapotoka salam au wakati wa kutoa salam, kuinua mikono na salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume alayhi salatu wasalam aliwaona sahaba wakiswali swala hii, wakati wa salam baadhi yao wakiinua mikono, assalamu alaikum wa rahmatullah, nainua mikono hivi. Baada ya swala akawakemea, akawaambia watu kwa nini hawatulizi mikono yao, wakawa wanachezesha chezesha mikono yao kama vile mkia wa farasi. Kwa hivyo sawa, katika swala inapokuwa ni wakati wa tashahud, ni kupeleka kichwa kulia na kushoto bila kuinua viganja vyako vya mikono au mikono yako, kwa kusema tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hivyo hii ni baadhi tuliyozungumza katika jalsa ya Jumamosi iliyopita. Tukawa tumebakisha kuzungumza katika akhtaul musallina fi as-sutura, makosa wanaofanya wengi au baadhi ya wenye kuswali katika jambo la kuchukua sutura, kujifanyia sutura katika swala. Sutura ni kujalia stara baina yako, kitu mbele yako kinachokuzuia wewe na ile swala yako. Wengi katika Waislamu, sawa iwe ni katika misikiti midogo au mikubwa, wanakosa kuweka sutra wakati wanaposwali.
Na hili ni jambo la kimakosa, ndiyo maana leo tunalibainisha. Imekuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha akisema, la tusalli illa ila sutura. Anamwambia Ibn Umar, la tusalli illa ila sutura, usiswali isipokuwa umeelekea sutra. Lazima ujiwekee sutra, stara mbele yako. Wala tada ahadan yamurru baina yadayki, na ukishaweka sutra mbele yako usimuache yoyote apite baina yako na hiyo sutra yako. Fa in aba, basi atakapopita mmoja wenu na ukamzuia akakataa, faltuqatiluhu fa innama hu alqarin. Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia Ibn Umar, mpige, kwa sababu huyo anayepita mbele yako na sutra yuko pamoja na sheitani, au yeye mwenyewe huyo ameingiwa na sheitani, ni sheitani anakuharibia swala yako. Kwa hivyo sutra ni wajib, sutra ni wajib kujiwekea Muislamu katika swala. Imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha salla ahadukum falyusalli ila sutra waliyadun minha wala yada ahadan yamurru bainahu wa bainaha fa in jaa ahadun yamurru falyuqatilhu fa innahu shaytan. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu, falyusalli ila sutra, aswali hali ya kuwa amejiwekea sutra, aswali hali ya kuwa ameelekea sutra, waliyadun minha, na ile sutra utakapoiweka ikaribie, usiiweke mbali na wewe umesimama mbali, ikaribie ile sutra. Kisha anasema wala yadaa ahadan yamurru bainahu wa bainaha, na unapoikaribia sutra yako wakati wa kuswali usimuache yoyote apite katikati yako wewe na ile sutra. Fa in jaa ahadun yamur, atakapokuja mtu atakakupita katikati yako na sutra, falyuqatiluhu, basi pigana naye, mzuie. Fa innahu shaitan, kwa sababu huyo ni shaitan, huyo ni shaitan. Kwa hivyo haya ni ndio mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja vile vile katika hadithi ya Sahal ibn Khaythama radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum ila sutra falyadun minha la yaqta ash-shaytan alayhi salata, atakaposwali mmoja wenu hali ya kuwa amejiwekea sutra, aikaribie ile sutra, aswali karibu na sutra yake. Kwa nini? Asema la yaqta ash-shaytan alayhi salata, ili shaytani asipate kuikata swala yake, ili shaytani asipate kukuharibia swala yako akaikata. Anasema Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, kutokamana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ya kwamba Mtume amesema, idha salla ahadukum falyusalli ila sutra, takaposwali mmoja wenu ajiwekee sutra. Anaisherehesha hadithi hii akisema Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, wa mimma, ya kwamba fihi ittikhadhu sutra wajib. Kitu cha kwanza ni kwamba Muislamu kujiwekea sutra wakati wa kuswali ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Na yale yanayoonyesha kwamba sutra ni lazima katika wewe unaposwali, kwamba hii sutra ni wajib, lazima uswali juu ya sutra, ni mambo yafuatayo. Akasema wa mimma yuakidu wujubiha, na katika yale ambayo kwamba yanasisitiza uwajibu wa sutra, yale mambo yanayotuashiria kwamba sutra ni wajib, annaha sababun shar'i liadami butulani salah bimururi almar'a albaligha walhimar walkalbu alaswad kama saha fi alhadith, kwamba sutra ni wajib. Kwa nini ni wajib? Kwa sababu sutra ni sababu iliyowekwa na sheria ya kwamba swala ya mtu haitaharibika ikiwa atapita mwanamke aliyobalegha mbele yake. Umejiwekea sutra, ukishajiwekea sutra swala yako haiwezi kuharibika ikiwa atapita mwanamke mbele ya ile sutra, mwanamke aliyobalegha, au atapita punda, au atapita mbwa mweusi kama ilivyokuja katika hadithi tutahitaji. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba lau hukuweka sutra, mwanamke akipita mbele yako au mbwa mweusi au punda, swala yako inaharibika. Kwa hivyo kile kitendo cha kisheria ya kwamba ukiweka sutra, hata mwanamke akipita mbele ya sutra swala yako haiharibiki, ni kuonesha kwamba sutra ni wajib mtu anaposwali kujifanyia nini? Kujifanyia sutra. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Samit an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam idha qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idha kana bayna yadayhi mithla akhir ar-rahl fa innahu yaqta' salatahu almar'a walhimar walkalbu alaswad. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakaposimama mmoja wenu akiwa anaswali, basi ajiwekee sutra, akiwa amejiwekea sutra mbele yake, mfano wa akhiri rahl, kile kibao kinachokuwa juu ya mnyama, mfano wa ngamia, kuna kile kibao kinachowekwa juu alafu mtu akakalia juu. Mtu akijiwekea sutra mfano wa kibao kile, fa innahu yaqta salatahu, mtu aswali katika hali hiyo, kwa sababu mtu swala yake inakatika atakapopita mbele yake almar'a, mwanamke. Na mwanamke anayokusudiwa hapa ni mwanamke ambaye kwamba ashabaligh, walhimar, na punda, walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Alipoeleza maneno haya Abi Dharri kumweleza Abdullah ibn Samit, akasema Abdullah ibn Samit, ya Aba Dharri, ma balu alkalbu alaswad min kalbi alahmar min alkalbi alasfar, kwa nini anayekata swala ya mtu hapa ni mbwa mweusi wala si mbwa mwekundu wala mbwa wa manjano? Kwa nini mbwa mweusi? Aba Dharri akamwambia, ya ibna akhi, sa'altu rasulu sallallahu alaihi wasallam kama sa'altani, ewe ibn ammi, swali hili unaloniuliza na mimi nimemuuliza Mtume alayhi salatu wasallam kama ulivyoniuliza. Fama balu kalbul aswad, mbona awe ni mbwa mweusi si mbwa wa rangi nyingine yoyote? Nilipomuuliza Mtume alayhi salatu wasallam akaniambia, alkalbul aswad shaitan, mbwa mweusi ni shaitani. Kwa hivyo Muislamu anaposwali akipita mbele yake ikiwa hakuweka sutra, au akapita mbele ya baina yake yeye na sutra yake katikati, akipita mbwa mweusi au akipita punda au akipita mwanamke aliyobaligh, swala yako inaharibika. Utavunja swala yako uanze tena swala upya, kwa sababu swala yako imeharibika. Kwa hivyo kuna wajibu wa Muislamu kujiwekea sutra wakati anapokuwa katika nini? Katika swala. Kwa hivyo hadithi hizi imetubainishia kwa uwazi makosa yanayofanywa na wengi wenye kuswali bila kujiwekea nini? Sutra mbele yao, bila kujiwekea sutra. Na haina tofauti ya kwamba ni msikiti mdogo au ni msikiti mkubwa. Msikiti wowote uwe ni mdogo ni mkubwa, unaposwali ujiwekee sutra. Na wametaja wanachuoni kwamba anna miqdaru sutra almujzia allati tasturu almusalli wa tadfa anhu darar almar fi tul almuakhir arrahil, kiwango na saizi ya sutra inayotakikana itakayokuzuia wewe na madhara ya mwenye kupita mwenye kuswali swala yako isiharibike, wanasema ni mfano wa muakhiri rahil. Na muakhiri rahil wakasema wanachuoni ni miqdaru dhiraa, ni saizi ya dhiraa moja. Miqdaru adhiraa, dhiraa moja. Dhiraa ni kuanzia kwenye hii ndio dhiraa hapa mpaka hapa ndio dhiraa. Kwa hivyo hii ndio sutra. Mfano wa hii ndio inaweza kukuzuia. Hii ndio saizi ya sutra, urefu wake inatakiwa Muislamu ajiwekee mbele yake. Kwa hivyo katika masala ya sutra ni kwamba maamuma wanapokuwa wanaswali salatul jamaa, wanapokuwa ni katika swala ya jamaa, la tajibu alayhi as-sutra, maamuma si wajibu kwake yeye kujiwekea sutra. Ikiwa ni swala ya jamaa, wajibu wa sutra unakwenda kwa nani? Masuliyatul imam, inakuwa ni masulia ya nani? Imam. Imamu anaposwali ahakikishe kwamba mbele yake kuna sutra. Kwa hivyo si kwamba kila maamuma ajiwekee sutra, itakuwa ni lazima uweke sutra ikiwa unaswali peke yako, sawa ni nyumbani au msikitini, lazima ujiwekee nini? Ujiwekee sutra. Kwa hivyo ikiwa imamu hakuweka sutra, basi yeye ndio atakuwa ana makosa Na mapungufu yatakuwa ni juu yake wala si juu ya nani? Ya maamuma. Tumefahamiana? Swali pamoja na imam. Ile hadithi ya Mtume sallam ya kwamba atakapopita baina yako mbele yako mtu unapokuwa unaswali umzuie, hapa haiko. Hapa hukumu hii haingii. Ikiwa ni swala ya jamaa baina ya maamuma, kati ya maamuma munaswali, akapita mtu katikati ya safu na kuna imam, lakini akapita mbele ya safu zenu, haifai kumzuia kwa sababu hii haikati. Sutra inakuwa mbele ya nani? Ya imam. Na hii imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas asema wakati mmoja, wakati walikuwa katika kiwanja cha Arafa, asema ji'tu ana wal Fadli ala atani war Rasul sallallahu alaihi wasallam bi Arafa. Anasema yeye na Fadli radhiallahu anhuma walikwenda katika kiwanja cha Arafa, waliingia katika kiwanja cha Arafa, Waislamu wanaswali, Rasuli yuko Arafa, watu wanaswali, na wao walikuwa wamekuja juu ya punda, wamepanda punda, wakapanda punda. Asema famararna ala ba'dhi safi fanazalna, tukiwa juu ya punda kule, tumesema punda akipita katikati yako baina yako na swala na haribu swala. Lakini asema Ibn Abbas akiwa na Fadhil, waliingia katika viwanja vya Arafa, Waislamu wanaswali, wakawa wakatembea katika baadhi ya safu wakiwa juu ya nini? Ya punda. Kisha anasema fanazalna, tukateremka juu ya punda kutafuta sehemu ya kuswali katikati ya safu, tukaingia tukaswali. Fataraknaha tarta, tukamuacha yule punda anazunguka zunguka baina mbele ya safu za watu, kawa anapita pita katika safu za watu. Nasema wadakhalna ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam fi salah, sisi tukaingia tukaswali. Falam yaqul lana rasul sallallahu alaihi wasallam shay'a, na wala mtume alayhi salatu wasallam kwa kitendo hiki hakutuambia chochote, hakutukataza mbona mmefanya hivi. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba lao Waislamu wanaswali swala ya jamaa, akipita mtu baina ya safu za Waislamu hawana ruksa ya kumzuia, kwa sababu sutra yao iko pamoja na nani? Na imam, iko pamoja na imam. Kuna suala pia likajitokeza ya kwamba idha qama almasbuq yaqdi ma fatahu ma'a al-imam kharaja an kaunihi ma'muman famadha yaf'al. Umekuja wewe unaswali pamoja na imam, imamu ndio sutra yake, ndio sutra yako wewe. Sasa wewe umechelewa, baada ya swala kumalizika unainuka kufanya qadha, kulipa zile rakaa zilizokupita. Sasa je, wewe utafanya nini? Ndio tumeambiwa mtu asiswali bila ya nini? Ya sutra. Swala imemalizika, umeinuka unaswali, imamu ndo alikuwa na sutra yako, swala imekisha. Sasa huyu atafanya nini? Anasema Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wala ba'sa an yanhaza alladhi yaqdi ba'da salam al-imam ila ma qarraba minhu min asatini baina yadayhi wa an yaminihi wa an yasarihi wa ila khalfihi. Hakuna neno Muislamu anapoinuka akaona ya kwamba sasa yuko peke yake anaswali na hana sutra, aangalie upande wako wa kushoto, wa kulia, ikiwa ni mbele au ni nyuma, akiona kwamba kuna mahali kuna nguzo, aiweke ifanye ile nguzo kwamba ndio sutra yake, au kuna mtu mbele yake. Tumemaliza kuswali ukamfanya yule aliyoko mbele yako ndio sutra yako. Kwa hivyo hata ukimaliza kuswali, yani baada ya salamu umeinuka unalipa qadha, lazima ujifanyie sutra. Ikiwa kuna kitu cha kujifanyia sutra karibu, ni kiti ni nini, utakwenda polepole haraka moja hivi, ni kulia ama ni kushoto, uifanye kwamba ndio sutra yake. Usiseme ya kwamba utaswali bila ya sutra, sababu sutra ni wajibu Muislamu anaposwali ikiwa atakuwa yuko peke yake. Kwa hivyo takuwa mpaka hapa tumekamilisha masala yanayofungamana na sutra, na kwamba jambo la sutra ni wajib Muislamu kujifanyia anaposwali, na iko hatari ya Muislamu kupita mbele ya mtu anayeswali. Watu wengi swala hili kwa sababu ya haraka haraka yao, anaamka tu watu nyuma wanaswali, anapita tu akienda. Kuna hatari kubwa, na Mtume alayhi salatu wasalam, imekuja katika hadithi ya Abi Juhaim anin Nabii sallallahu alaihi wasallam Asema Mtume alayhi salatu wassalam, lau ya'lamu almar baina yaday musalli madha alayhi lakana khairan lah min an yamurra baina yadayhi, lakana khairan lah min an yamura baina yadayhi, au lakana khairan lah an yaqif 40 min an yamura baina yadayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, lau ya'lamu almar ma baina yadayhi almusalli, lau yuwajua mtu yale madhambi au ubaya ulioko wewe kupita mbele ya mtu anayoswali, basi lakana khairan lah, ingekuwa ni bora kwako wewe kuliko kupata hayo madhambi na makosa hayo kusimama 40. Hakusema ni siku, hakusema ni masaa, hakusema ni miezi, hakusema ni miaka. Ingekuwa ni bora kwako wewe kusimama 40 kuliko wewe kupita mbele ya mtu mwenye kuswali. Tuchukulie kwamba ni dakika 40 usimame kuliko wewe kupita mbele ya mtu. Je, kama ni miaka 40? Kwa ule uzito wa makosa ya mtu kupita baina ya mwenye kuswali, hata kama una haraka, subiri kiasi cha dakika moja mbili, amalize mtu kuswali ndio utoke uende zako. Kupita mbele ya mtu mwenye kuswali ni kitendo ambacho kwamba kimekemewa mno, na ni bora wewe kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayoswali. Kwa hivyo itakuwa tumekamilisha akhtaul musallina fi sutra, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika sutra. Tunakamilisha insha Allah taala na kueleza akhtaul musallina fil inhirafi anil qibla, makosa ya wenye kuswali katika kutoelekea kwao qibla wakati wa kuswali. Kuna misikiti imejengwa zamani mno, kitambo, misikiti ya kitambo mingi, kwa sababu ya kukosa kompas mzuri, ikawa misikiti mingine imejengwa mpaka imetoka kabisa kuelekea qibla, haimo kabisa katika direction ya qibla. Iko misikiti kama hii, na itakuwa ni makosa kwa sababu kuelekea qibla ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Jambo la kuelekea qibla linaanguka kwa mtu aliyeko katika vita. Kuna watu ambao kwamba istiqbalul qibla kwao inaanguka wakati anaposwali, inakuwa kwake si wajibu kuelekea qibla ikiwa ni mtu yuko katika vita au ni mtu yuko katika kuswali salatul khawf, swala ya hofu, wakati wote mtavamiwa, muko vitani, vita havijaanza, ama muna hofu ya kwamba mtavamiwa kwa njia moja au nyingine. Katika salatul khawf, miongoni mwa njia ya kuswali salatul khawf ni kuswali kuelekea kule adui ambao kwamba matarajia atatokea. Sasa inaweza kuwa saa nyingine adui atatokea katika hali ambayo kwamba si ya qibla. Sasa unaswali mkielekea kule ambako kwamba adui atatokea kwa ajili ya kuchunga tahadhari. Tumefahamiana? Na saa nyingine inaweza kuwa anatokea katika hali ambayo kwamba si ya qibla. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba si lazima kwao kuelekea qibla wakati wa kuswali. Ima aliyoko katika vita, vita vimepambana, swala ni wajibu, lakini kuelekea qibla wakati ule inakuwa kwako inaanguka, sio wajibu, lakini utaswali kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal ishara bir-ra's. Vita vitakapochanganya, vita vimepamba moto, sasa watu wanapigana kweli kweli, hapo kuswali itakuwa vipi? Fa innama huwa at-takbiru wal ishara bir-ra's. Swala yako itakuwa wewe ni kupiga takbiri, Allahu akbar, ushaingia katika swala na vita vinaendelea, wal isharatu birrasi, na kuashiria kwa kichwa kwamba hapa mimi sasa niko katika qiyam, hapa nimerukuu, hapa nimesujudu. Unaashiria kwa kichwa na huku unaswali, na huku una swali. Kwa hivyo huu ndio wepesi wa Uislamu, walillahi alhamd. Vile vile katika watu ambao kwamba istiqbalul qibla kwao inaanguka ni anil ajiz anhu, yule mtu aliyoshindwa kufanya hivyo kuelekea qibla. Mfano almaridh, mtu ni mgonjwa, yuko hospitali, katika kitanda cha hospitali, hawezi hata kuinuka, amelazwa. Swala kwake ni wajibu maadamu ana akili yake timamu, ana fahamu yake, swala ni wajibu, swala ni wajibu. Na hapa ndiko ambao kwamba Waislamu wengi tunatakiwa tunapozuru wagonjwa wetu mahospitali tuwape nasaha juu ya kuswali. Anaweza kuwa mtu walillahi alhamdu Wakati wake mwingi anaswali, walillahi alhamdu. Lakini anapokuwa mgonjwa akalazwa hospitali miezi miwili mitatu, hana swala anayoswali. Sisi tukienda tutampelekea machungwa na ndizi, tukienda tutampelekea maua, lakini hatumuamrishi kwamba aswali. Na mwingine ukimwambia uswali anakwambia mimi nitaswali vipi? Nina najis, siwezi kutawadha, siwezi kufanya hivi. Ikiwa huwezi kutawadha unatayammum, huwezi kutayammum, vile vile ulivyo wewe unaswali. Swala haina udhuru. Sasa mtu yuko katika maradhi, hawezi kugeuka, hawezi kufanya chochote, anaswali katika ile ile hali atakayokuwa, hata kama haelekei kibla. Kwa hivyo msijisumbue pale hospitali au nyumbani, mtaka kumgeuza mnamuumiza na maradhi yake. Mgeuzeni basi, mumwelekeze kibla, swali la kule kule alikokuwa anaelekea, ataswali kuelekea kule kule, sababu ameshindwa, sababu ameshindwa. Vile vile au man kana fi safina, mtu aliyoko katika jahazi, katika meli, yuko katika jahazi, yuko katika meli, katika boti, ataka kuswali, imekuwa kwake ni sahali kuelekea kibla, atafanya hivyo. Haikuwa sahali kwa sababu ya dharubu ya mawimbi na nini, namna inavyokwenda, basi ataelekea kokote, ataswali. Au sayara, ama mtu kwenye gari, wakati wa swala umefika na unahofia ya kwamba kitambo nifike huko ninakokwenda, wakati utakuwa umepita. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala na wakati wake. Mara nyingi mtu yuko kwenye jamu, wakati wa swala umefika, lakini anasema mpaka nikifika nitaswali. Swala inaswaliwa kwa wakati wake. Mtu yuko safari au yuko katika jamu, wakati wa swala umefika na akapiga hesabu baina ya mimi kufika ninakokwenda, kipindi cha swala kitakuwa kimemalizika, anaswali pale pale kwenye gari yake, iwe itakuwa imeelekea kibla au haijaelekea kibla, katika hali ile ile anaswali. Tumefahamiana? Sasa hii hukumu hii sana wanachuoni wanasema kama ni mtu anakuwa katika usafiri wa umma, usafiri wa umma, huwezi kusimamisha gari ya kwamba usimame sisi tuswali, haiko katika miliki yako, lakini una usafiri wako peke yako, waweza kuweka gari kando, lazima uweke gari kando uswali kuelekea kibla. Tumefahamiana? Hapa kwetu umekuwa katika jamu, huwezi kushuka ukaacha gari barabarani uswali. Utaswali ndani ya nini? Ndani ya gari yako, kwa kuchunga ya kwamba wakati usije ukaisha. Au taira, au mtu yuko kwenye ndege, ndani ya ndege safari, na wakati wa swala umefika, na uko hofia ya kwamba kitambo nifike huko ninakokwenda wakati wake atakuwa umemalizika. Kwa hivyo unaswali katika ndege ile ile hali utakayokuwa, sawa umeelekea qibla ama hukuelekea qibla. Idha khashiya khuruju alwaqti, atakapoogopa kwamba wakati utatoka. Wa amman kana yusalli nafila wa huwa yatayassar rakiban daba au ghairiha, wa yustahabbu lahu idha amkana an yastaqbila laha qibla inda takbiratu al-ihram thumma yattajaha biha haythu kanat. Ikiwa ni swala ya sunna, Muislamu anaweza kuswali katika kipando chake. Swala ya sunna waweza ukaswali kwenye kipando chako, ni mnyama, ni gari yako, swala ya sunna haina neno. Ama swala ya faradhi ni lazima ushuke ikiwa utakuwa wewe uko katika kipando chako binafsi. Lakini swala ya sunna si lazima kushuka, unaweza kuswali katika gari yako sawa, umeelekea kibla au kuelekea kibla. Ikiwa ni rahisi kwako mwanzo ule mnyama uliompanda kumwelekeza kibla, inatakiwa ufanye hivyo. Nawe itakuwa ni vigumu, basi utaswali naye vile anavyoelekea. Na kumekuja hadithi nyingi juu ya kutufundisha hayo kutoka katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia katika hadithi, idha qumta ila salati fasbigh alwudhuha thumma istaqbil alqibla fakabbir. Utakapo simama kwa ajili ya kuswali, fasbigh alwudhu, mwanzo fanya isbagh alwudhu, tawadha kikamilifu kisawasawa kama alivyofundisha Mtume alayhi sallam. Thumma istaqbil alqibla, kisha elekea qibla, ni nguzo. Fakabbir, kisha upige takbiratul ihram. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa kana sallallahu alayhi wasallam fi safar yusalli nawafil ala rahilatihi. Mtume alayhi salatu wasalam akiwa katika safari, akiwa safarini, swala zake za sunna mara nyingi akiziswali juu ya mnyama wake, hashuki.
Swala za sunna akiswali juu ya mnyama. Wa kana ahyanan idha arada an yatatawwa ala nafilatihi au naqatihi istaqbala biha qibla fakabbara thumma salla haythu wajjahu rikaba. Na mara nyingine Mtume alayhi salatu wasalam anapokuwa anataka kuswali swala ya sunna juu ya mnyama wake, juu ya ngamia wake, istaqbala biha alqibla, mwanzo anamuelekeza yule ngamia ama mnyama qibla. Swala ya sunna anamuelekeza yule mnyama qibla, alafu anapiga takbiratul ihram, thumma salla haythu wajjahu riqaba, kisha anaswali kuelekea kokote kule mnyama atakapoelekea. Anamuelekeza qibla, anasema Allahu akbar. So yule mnyama akigeuka huku na huku, yeye anaswali kokote kule mnyama atakapokuwa ameelekea. Wa kana yarka wa yasjudu ala rahilatihi imaa birasihi wa yaj'alu sujuda akhfadh min arruku. Na katika kuswali juu ya mnyama au katika kipando, katika gari, katika ndege, huwezi kuswali kwa kusimama. Utaswali vipi? Vile ulivyokuwa umeswali juu ya mpango mnyama wako kwa kukaa, unajalia sujudu yako kwamba ni akhfadh min arruku. Katika kurukuu umeswali kwa kukaa, kwa hivyo sajida itakuwa chini zaidi, utainama chini zaidi kuliko rukuu. Kwa hivyo sajida utakwenda chini zaidi kwa ishara zaidi ya kichwa kuliko rukuu. Rukuu kidogo utakwenda kiasi, sajida yako itakuwa chini zaidi kuliko rukuu, ikiwa itakuwa unaswali katika kipando chako. Wa kana idha arada an yusalli faridha nazala fastaqbala alqibla. Na kama ilikuwa ni kuswali swala ya faradhi, Mtume alayhi salatu wasalam akiwa katika safari au katika hali yoyote, anashuka anaelekea qibla, anaswali. Anaswali. Ma hukmu liman salla ila ghairi qibla khata'an? Hukumu ni ipi kwa atakayeswali akajikuta ya kwamba hakuelekea qibla lakini kimakosa, hakukusudia? Umeswali ima kwa sababu ya mawingu, kwa sababu yoyote, umeenda ugenini, kuna mvua, kuna mawingu, huna compass, ukaswali, baadaye ukaja ukaambiwa bwana wewe umeswali lakini hukuelekea qibla. Hukumu ya swala yako iko vipi? Anasema Jabir radhiyallahu anhu, kunna ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam fi al-masira fa asabana ghaib. Wakati mmoja tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasallam katika vita, fa asabana ghaib, ikatupata sisi mawingu. Rasuli yuko kando, tumemwacha sisi, tumekwenda katika vita, tumetumwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Ikatokea kawa kuna mawingu, hatuwezi kutambua qibla kiko wapi. Mawingu na qibla inaingiliana wapi na wapi? Sababu ya jua. Unaangalia jua linapotoka na linakokwenda. Umefahamiana? Sasa jua ukiliona, sisi hapa in East Africa nafikiri qibla chetu kiko upande wa north. Kwa hivyo ukitaka kutambua qibla kiko wapi, unaangalia jua. Jua linapotoka ni east. Kwa hivyo ikiwa jua linatoka upande wa east, unalipa jua mkono wako wa kulia, unasimama, jua ukilipa mkono wa kulia, kule unakoelekea mbele ndiyo qibla. Hiyo ndio hesabu rahisi. Sasa umeenda mahali huna wa kumuuliza, labda simu yako huna compass, na umeswali ila ghairi qibla, kuja ukitahamaki hukumu yake iko vipi? Sasa Jabir anasema tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika vita, ikatokea kwamba kuna mawingu, fataharraina wakhtalafna fil qibla, tukajitahidi lakini katika kutafuta qibla tukakhtalifiana, wengine wanasema qibla ni huku, wengine wanasema qibla ni huku. Fasalla kullu rajulin minna ala hidda, kwa hivyo kila mmoja akaswali upande wake. Huyu anasema qibla ni huku, akaswali kuelekea huku, mwingine akaswali kuelekea huku, kila mtu akaswali juu katika mpaka yake. Asema fajala ahaduna yakhutu min baini yadayhi au min yadayhi min baini yadayhi lina'lama amkanatuna. Akawa katika tuliposwali kila mmoja akawa anapiga mstari mbele yake, baina yadayhi, mbele yake, ili apate kuja kuangalia baadaye kama aliswali huku ni qibla au si qibla. Sasa kama umeelekea huku, wewe unachora mstari pale mbele yako, ili jua litakapotomoza mjue kwamba je, nilipata qibla au sikupata qibla. Falamma asbahna, anasema ilipofika asubuhi, fanadharna, tukaangalia ile mistari tuliyoichora wakati tulikuwa tunaswali katika qibla, Faidha nahnu sallaina ala ghairi qibla, tukajikuta ya kwamba sisi tumeswali lakini hatukuelekea qibla, tumekosa qibla. Anasema fadhakarna dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, tukamtajia jambo hili tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi ndivyo ilivyotokea, tukaswali. Tukiamka asubuhi tukaona ya kwamba tumeswali hatukuelekea qibla. Falam ya'muruna bil i'adati, wala Mtume alayhi salatu wasallam tulipomwambia habari hii hakutuamrisha tuilipe swala, turudie swala. Hakutuamrisha turudie swala, bali akatuambia qad ajzatta salatukum, swala yenu iko sahihi. Kwa hivyo Muislamu anaposwali inachotakiwa ni ijtihad, ajitahidi kuelekea qibla, afanye ijtihadi ya kutafuta qibla alafu aswali. Sasa ikimtokea kwamba ameswali ila ghairi qibla, hakuelekea qibla, swala yake ni nini? Ni sahihi, wala hana haja ya kurudia. Unaweza kwenda ugenini ukajitahidi ukaswali labda ndani ya nyumba wenyewe, wamelala, ukaona uzito kuwaamsha, ukasema labda qibla ni huku, ukaswali. Baadaye ukaja kukwambia bana, umeswali qibla si huku, swala yako iko sahihi. Na unaweza kumkuta mtu anaswali labda mgeni wako ndani ya nyumba au mahali popote, ameelekea isipokuwa qibla, unayo ruksa ya kumgeuza au kumwambia geuka upande wa kulia au kushoto ndio qibla. Na wewe utakapokumbushwa unatakiwa ugeuke uelekee upande wa qibla. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa tanbih na kutanabahisha kuhusiana na makosa yanayofanywa na wenye kuswali kwa kukosa kuelekea qibla. Qibla au istiqbalu alqibla ni nguzo miongoni mwa nguzo ya swala, na atakayeswali kwa kusudi wala hakufanya ijtihad akaelekea kokote sio kwa qibla, swala yake itakuwa ni batil haisi. Tumefahamiana? Inshallah tutaendelea baada ya adhan.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam. Kwa hivyo itakuwa tumekamilisha akhtaul musallin fi amakini salatihim, makosa yanayofanywa na baadhi ya wenye kuswali katika zile sehemu zao wanazoswali. Na muda huu uliobaki insha Allah taala tutaeleza kuhusiana na akhtaul musallin fi sifati salatihim, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika sifa ya swala yao, ile namna ya swala yao wanavyoswali. Kuanzia sasa kuingia katika swala, wanaswali vipi na yale makosa ambayo kwamba yanadhihirika yanafanywa na baadhi au na wengi katika Waislamu. Miongoni mwa makosa hayo ni aljahru binniya walqawli bilwujubi muqaranatuha ma'a takbiratul ihram. Miongoni mwa makosa yaliyoenea baina ya Waislamu wengi ni watu kudhihirisha nia wakati anapoingia katika swala. Nasimama, nimeelekea qibla, nasikia Muislamu anasema nawaitu usalli fardha salati al-isha arba takbirati lillahi ta'ala ma'muman Allahu akbar. Hii aljahru binniya ni makosa. Wanachuoni wote wameafikiana ya kwamba hakuna kudhihirisha nia wakati mtu anapokuwa katika ibada ya swala. Mahali popote, ibada yoyote, nia mahali pake ni moyoni. An-nia mahalluha alqalb wal-lafdhu biha bid'ah. Nia mahali pake ni moyoni, na kuitamka nia ni uzushi, jambo la bid'a. Nia haitamkwi. Nia kilugha ni alqasdu, ni yale makusudio uliyoweka, azma. Wewe umetoka nyumbani kwako waja msikitini, unakuja kufanya nini? Kuswali salatul isha. Hiyo imekutosha, wala haikuthubutu katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba kabla ya kupiga takbiratul ihram una talaffudhu binnia ama una aljahru, unafanya jahru binnia. Katika ibada zote nia mahali pake ni wapi? Ni moyoni, isipokuwa katika ibada ya haji au umra, Inawekwa kwamba ile nia pamoja kwamba yuko moyoni, unatakiwa uidhihirishe. Unasema labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umratan la riyaa fiha wala sum'a. Unatakiwa kuitamka hasa, pamoja ya kwamba inaangaliwa wapi? Moyoni. Unaweza kusema labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umratan la riyaa fiha wala sum'a, ikawa ndani yake kuna makosa na si lengo hilo ambalo kwamba umekusudia. Tumefahamiana? Lakini ibada zote nia mahalluha alqalbu, mahali pake ni moyoni, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, innamal a'mal binniyat, hakika amali zote zinazingatiwa nini? Nia. Amali zote zinazingatiwa nia. Kukubalika kwa amali ya mja inaangaliwa nia yake, na kurudishwa amali ya mja inaangalia nia yake. Wingi wa thawabu na malipo inaangaliwa nia, na mapungufu katika malipo vile vile inaangaliwa nini? Inaangaliwa nia. Anasema Ibn Hubaira rahimahullahu ta'ala, la yaqbalu Allah amalan illa biniyatin, Allah haikubali amali ya mtu yoyote isipokuwa kwa nia. Amali yako ndio ikubaliwe na Allah. Allah anaangalia nia. Hatta innal muslim yudha'afu lahu thawaba ala aklihi wa shurbihi wa qiyamihi wa qu'udihi wa naumihi wa yaqdatihi ala hasbi niyati fi dhalik. Hata mpaka kula kwake Muislamu thawabu yake inazidi kutokamana na nia yake, hata katika kula. Ile nia utakayoweka wakati unapokula, katika kula kwako na kunywa kwako na kusimama kwako na kukaa kwako na kulala kwako, wa yaqdhatihi, na kuamka kwake, ala hasbi niyati fi dhalik, yote inaangaliwa nia yako katika hilo ni nini. Unakula, mimi nala chakula hiki nipate nguvu ya kwenda kuwatafutia familia yangu riziki yao ya halali. Nia yako unalipwa kwa hiyo nia. Nakula nipate nguvu ya kwenda kutekeleza ibada ya kumwabudu Allah, unalipwa pamoja kwamba kula ni ada, kula ni jambo la kawaida. Usingizi wako, mimi najipumzisha nipate kuamka niwe na nishati ya kufanya toaati, ule usingizi wako unalipwa kwa ile nia uliyoiweka. Tumefahamiana? Kwa hivyo nia ni moja katika mambo ambayo kwamba yumayizu baina al-ibada wal adat. Nia inapambanua baina ya ada, mambo ya desturi, mambo ya kawaida kutokamana na mambo ya ibada. Kila siku sisi tuwaoga ni ada, ni jambo la kawaida la desturi, lakini inapoingia nia ya kwamba waoga liajli salatul jumaa unapata thawabu, waoga ghuslul janaba ni ibada unapata thawabu. Sasa nia ndio inaopambanua baina ya ada na baina ya ibada. Na wakati mwingine nia unayoiweka inaweza kuingia katika ibada zaidi ya moja au mbili. Nia moja ukapata thawabu kubwa kwa nia moja tu ukaitekeleza katika ibada moja au mbili. Nia moja lakini ibada tofauti tofauti. Mfano katika swala, lakini hapa ni katika swala za sunna. Katika swala za sunna kuna ishtirak fi nia, unaweza kushirikisha nia moja na swala tofauti tofauti kwa nia moja. Kwa hivyo ukaswali swala moja kwa nia ya ibada tofauti tofauti. Mfano kuna sunnatul wudu, kuna tahiyatul masjid. Tumefahamiana? Kwa hivyo unapoingia ukaangalia swala ikawa ni karibu na iqama au muda kidogo, kwa huwezi wewe kuswali sunnatul wudhu ama tahiyatul masjid kwa wakati mmoja, ukachanganya kwa nia moja, umetawadha ukaingia msikitini kwa nia moja ya kwamba mimi naswali tahiyatul masjid na naswali vile vile sunnatul wudhu, ukaswali ikabeba ikawa imekutosheleza, unapata thawabu umeswali sunnatul wudhu na tahiyatul masjid, na labda pia ukaingiza ndani qablia. Kwa hivyo kwa nia moja ukapata thawabu ya ibada ngapi? Tatu. Umetawadha ukaingia msikitini, kwa hiyo nia moja ikawa katika nia yako, hii ndio sunnatul wudhu yangu na ndio tahiyatul masjid yangu na ndio qablia. Ukaswali rakaa mbili, lakini ukapata thawabu ya ibada ngapi? Tatu. Kwa Kwa hivyo kuna sehemu nia inaishirikiana katika ibada, lakini katika mambo ya toa za ibada za faradh huwezi kushirikisha nia katika ibada mbili, huwezi. Hii inaingia katika baadhi ya ibada za nawafil za sunna peke yake, lakini katika ibada za faradhi kila moja inakuwa ni nia yake. Nafikiri itakuwa tumefahamiana. Kwa hivyo kule kutamka nia wakati mtu anapotaka kuswali, sawa ni swala ya faradhi au ya sunna, kile kitendo cha aljahru bin nia ni kitendo cha makosa na ni kukhalifu mwongozo na hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na kuna hadithi zimekuja kuonesha ushahidi juu ya hilo kwamba kitendo hiki hakifai wala si katika mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Imekuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha qalat, asema kana Rasulu sallallahu alayhi wasallam yastaftaha as-sala bitakbira, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifungua swala kwa kupiga takbiratul ihram. Kwa hivyo swala yake inafunguliwa na takbiratul ihram. Akishasimama hakuna talaffudh binnia, aljahru binnia. Akishasimama yeye anasema Allahu akbar. Swala yake inafunguliwa kwa nini? Kwa kupiga takbiratul ihram. Hakuna kutamka nia, hakuna kutamka nia. Hii ni hadithi ya kwanza. Imekuja vile vile hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lilmusii salata indama qala lahu allimni ya Rasulullah qala idha qumta ila salati fasbigh alwudu thumma istaqbil alqibla fakabbir thumma iqra ma tayassara ma'aka min alquran. Mtume alayhi salatu wasalam, kuna kisa cha musiu salah, yule bwana aliyekosea swala yake. Aliingia bwana mmoja, Mtume alayhi salatu wasalam yuko msikitini akaswali. Baada ya kuswali, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia irji fa innaka lam tusalli, rudi uswali tena sababu wewe hujaswali. Akarudi akaswali mara ya pili. Alipomaliza Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia irji fa innaka lam tusalli, rudi uswali tena kwa sababu bado hujaswali. Akarudia tena mara ya tatu akaswali. Alipomaliza Mtume alayhi salam akamwambia hivyo hivyo, rudi, bado hujaswali. Akamwambia ya Rasulullah, hivi nilivyoswali ndio mwisho, this is my best, siwezi tena kuswali vizuri zaidi ya hivi. Akamwambia allimni ya Rasulullah, nifundishe namna ya kuswali ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia idha qumta ila salah, utakaposimama wataka kuswali, fasbigh alwudu, kitu cha kwanza tawadha, thumma istaqbil alqibla, kisha uelekee qibla, fakabbir, ukishaelekea qibla piga takbiratul ihram, sema Allahu akbar, thumma iqra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha usome kile utakachokuwa umejaliwa kutokana na Quran. Kwa hivyo hakumwambia mahalu shahid, akamwambia fakabbir, baada ya kuelekea qibla fakabbir, piga takbiratul ihram. Hakumwambia kwamba kuna kitu kinachoitwa aljahru binnia, kutamka nia, hakuna. Kwa hivyo hadithi zimekuja ni nyingi kuonesha kwamba Muislamu anaposwali hakuna aljahru binnia, na hii ni makosa wengi wanafanya, na wengine akarudia nia, akirudia kwa sababu ya wasiwasi anaanza nawaitu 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 usalli, anarudia tena, shetani anawachezea, akitahamaki watu wanarukuu, yeye bado yuko nawaitu nawaitu. Na haya yanafanyika na ni makosa. Jambo la pili katika makosa yanayofanywa katika sifatu salat baadhi almusallin ni adamu tahriki lisani fi takbira wa qiraati alquran wa sair adhkari salah, ni watu kutoweza kufanya tahrik, kuchezesha mdomo wao katika kusoma takbiratul ihram na katika kusoma Quran na baadhi ya zile adhkari za swala. Kama una mtu ameingia katika kuswali, humuone akisoma kitu na ukimuuliza na kuambia mimi nasoma ndani ya nafsi yangu, hii ni khatwa, ni makosa. Unaposwali lazima usome kuanzia takbiratul ihram, uidhihirishe Allahu akbar, lazima kwa namna ambayo kwamba ikiwa ni takbiratul ihram, yule aliyeko upande wako wa kulia ama kushoto ataisikia takbiratul ihram yako. Kwa hivyo baadhi ya watu anaingia tu katika swala kimya kimya kama bubu, hata huu mdomo huone ukicheza cheza kabisa. Je, ni hii ni makosa, na hii inapelekea hata swala yako itakuwa Hakuna swala. Kwa hivyo lazima mtu anaposoma katika swala asome kwa hali ya kujisikilizisha kile kisomo chake yeye mwenyewe kwa sauti ambayo kwamba wewe mwenyewe hata kama si mwingine, lakini wewe mwenyewe unayosoma waisikilizisha nafsi yako. Kwa hivyo Allahu Akbar, kama ni dua ya kufungulia swala, ni adhkari nyingine, unafanya tahriki lisan, lazima mdomo uwe utacheza, ujisikilizishe yale maneno unayosema nafsi yako mwenyewe. Wengi wanaswali katika sifa hizo, atasema labda Allahu Akbar, baada ya hapo uone kabisa mdomo wake kucheza kimya, yeye anasoma ndani ya nafsi yake. Kusoma ni lazima mdomo utaharaka, lazima mdomo uwe unajisikilizisha yale unayosema katika nafsi yako. Kwa hivyo hili ni kosa na ni kosa ovu, huenda likampelekea mtu kuharibikia swala yake. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa kwa sababu wakati wa swala umefika. Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki itakayokuja tutakuja kueleza jumlatu akhta fil qiyam, makosa yanayofanywa na wenye kuswali wakati wanapokuwa sasa wameingia katika kisimamo ndani ya swala, yapi ya makosa yanafanyika, na tutaendelea inshallah taala ila taslim mpaka mtu anapofikia katika kutoa salamu katika swala yake. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Moja kidogo.
Naam, Sheikh.
Ufafanuzi, naona mambo mawili. Ya kwanza umepigia mara kadhaa kwamba istiqbal al-qibla ni rukun. Rukun ama ni sharti?
Sharti min shuruti sala.
Kwa rawatib, si rukun.
Ya kabla hujaingia katika swala lazima uelekee qibla, ni sharti, condition ya swala.
Istiqbal al-qibla.
Na masharti wanasema conditions and terms of the condition. Ikiwa hukuelekea qibla la salata fik, na sharti min shuruti sala.
Kama si rukun ni sharti.
Afwan, na
Pili, hiyo ya nia, kudhihirisha nia kwa umra na haji kuna khilaf pia vya wazi, kama Sheikh Bin Baz alisema hata huko itamki wazi.
na tutasema pale unaitamka inatakana utamke, lakini kinachoangaliwa pia ni katika
Anasema yeye Bin Baz rahimahullah anasema hata ya haji na umra hakuna dalili kwamba Mtume alitamka.
na alitamka na masala ya khilaf sina.
Au
Na kwa hivyo al-asl ni kwamba al-jahru bin-niyya bid'a, kutamka nia ni jambo la uzushi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.